Mama mmoja ambaye anasumbuliwa sana kwenye ndoa yake, lakini kumbe chanzo yuko dada mmoja ambaye amemchukua mume wake. Anaenda kuomba, yule mama anateseka, mambo yamebadilika pale kwenye familia, lakini kumbe kuna dada ambaye ameharibu ile ndoa, amemteka yule baba, asipoonekana kukumba na kwa kwake. Mambo yameendelea hivyo, mama akawa na hali ngumu yaliyokoka, hali ngumu. Mwisho wa siku jambo limeendelea sana, akaenda kwa mchungaji, baba, hali hii, akasema naifahamu. Mchungaji akasukuma moyoni kwamba waingie kufunga siku tatu. Kumbe wanapofunga siku tatu ni msukumo wa Mungu, maana jaribu tangu limeanza mchungaji akusukuma afunge na yule mama. Lakini wakati huu Roho Mtakatifu anamwambia funga na huyu mtoto wako, uombe naye siku tatu kavu. Hizo siku kumbe ndipo wanamalizia sadaka, wanamalizia sadaka ambayo ilitakiwa waende awamu kadhaa. Walienda awamu ya kwanza, wakanuiza juu ya yule mama huyu ambaye mwenye mume, lakini ilitakiwa waende mara kadhaa, yani sio siku moja kumwangamiza. Wamekwenda wakarudi, wakarudi tarehe waliopangiwa na yule mganga. Wamekwenda wakarudi, wakaenda na mara nyingine tena. Sasa ile ya mwisho ambayo ndio ya kumalizia sasa, amewaambia mnapokuja safari hii ndio tunamalizia jambo hili, atakuwa yule hayupo. Na Mungu akainua ratiba kwa mchungaji na yule mshirika wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku hii ikafika, yule mama yule ambaye amechukua mume wa mwenzake, wanapoenda kwa mganga wanaenda wote na yule baba. Maana yule baba anasemaje? Mimi ningefunga ndoa na wewe, lakini nasikia hatia yule mama tuifunga ndoa. Sema tu sina namna, lakini kama angekufa mimi hata mwezi, yani ndani ya mwezi nafunga ndoa. Mama kaona kumbe kama ni hivyo, kifo mbona nakisababisha? Kumbe kinachozuia ni kifo cha huyu mwingine, lakini mwanaume yuko tayari. Akamwambia basi uko tayari tushirikiane? Akasema haina shida, kama itawezekana nataka yule mama afe, hilo na kuahidi. Kwa hiyo akaenda enda mpaka safari ya mwisho sasa ndio nakwenda kukamilisha sadaka. Wakaondoka na sadaka zao ambazo wameagizwa, na huku mchungaji na yule mama wamefunga. Akamwambia mchungaji, nenda kajichimbie nyumbani, usitoke hata kuja kanisani, omba tu mpaka siku ya tatu, na mimi nitakuwa mbele za Mungu. Omba, wanaomba, omba, wanaomba. Wameenda kule kwa mganga wale wawili sasa na gari, wameenda na gari, wamefika na sadaka pale. Akasema basi, wakafanya kila kitu kilichotakiwa pale, wakafanya kila kitu. Mungu ni mvumilivu, anaweza kuwavuta watesi wako mpaka hatua ya mwisho, maana hapendi mtu apotee. Lakini ikiwa wamekusudia madhara juu yako, Mungu hata nyamaza, atakulipia kisasi. Ambaye ana kibali cha kulipa kisasi ni Mungu peke yake. Yeye kulipa kisasi ni haki, maana ni hakimu wa haki, anajua yupo amekosea na yupo amekosewa. Wewe unaweza kulipa kisasi, lakini usijue kwamba na wewe umekosea. Ndio maana tunamwachia Mungu. Wamemaliza kila kitu, wamemaliza sadaka zao za matambiko. Sasa wanasherehekea kwamba atasikia msiba huko. Wameimbilizia ajali, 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 afe kwa ajali kama anavyo, wakaimbilizia hivyo. Mungu akaona kiboko walichokikusudia ndicho awachapie, ndicho awachapie. Wametoka kule, wanajua kabisa basi wiki hili alipiti. Wameahidiwa na mganga wa kienyeji kwamba wiki hili alipiti yule mama atakufa, alafu muendelee na maisha. Lakini Mungu ametuchora kwenye viganja vya mikono yake.
Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, anaangalia kama hivi. Na mahali pengine anasema sisi ni mboni ya jicho lake. Anayekugusa mtu wa Mungu, anayemgusa mtu wa Mungu, anagusa jicho la Mungu. Wanapotoka kule wanasherehekea ili wapite mahali wajipongeze, wafanye outing kwa sababu matambiko yao yamekamilika. Siku hiyo ndio ya mwisho, wategemee kusikia ule msiba kule. Wakiwa njiani walikumbana na ajali, gari kaanguka, waliokuwa wamepanda wakafia hapo hapo, mwanaume huyo na mwanamke huyo. Hatushangilii kufa kwao, tunashangilia utetezi wa Mungu katika maisha ya watu wao. Maana walikuwa wameimbilizia nyimbo afe afe afe, na wakategemea kifo. Na kule mtumishi wa Mungu anaomba na yule mama analilia Mungu, Bwana, mme wangu nimemkosea nini? Na wao wamesema afe. Kilichotokea kwamba hakufa, mauti ikarudi kwao, msiba ukarudi kwao, maangamizi yakarudi kwao. Yule mama anasikia watu wana mitaani anasema hivi, ni kama baba ya nyumba hii amekufa. Haelewi, maana hajuagi kwamba kuna mwanamke nje na hamfahamu huyo mwanamke. Mwisho kuna mtu akampasukia, Bwana, bwana wako amekufa. Amekufa na amekufa akiwa na mwanamke kwenye gari. Inaonyesha uelekeo walikotoka, walienda kwa mganga fulani kwa ajili ya kukuimbilizia wewe. Kachukue mwili wake, wewe ndio muhusika, uzikage. Mama wa watu, kama unavyofahamu wanawake wana roho ya ajabu sana. Hata kama mtoto ni jambazi, yeye anajua kwamba ni mtoto. Hata mwanaume aliyehama nyumba bado anajua ni mume wake. Analia, umefikaje huko mume wangu? Kwa nini usingesema tu ningekwambia oa huyo? Kwa nini unani? Kufika pale ameharibiwa na ajali, amekufa, na yule mwanamke amekufa. Mambo ndio yakafunuliwa, na yule mganga ndio akajua alikuwa na issue ya kumuua mama huyu. Hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Nasema hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli. Wanaopambana kumloga Israeli hawatambulia chochote. Wanaopambana kumloga Yakobo hawatambulia chochote. Maana Mungu yu katikati ya Yakobo. Mungu yu katikati ya Israeli. Mungu yupo katikati ya kanisa. Neno inasema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kama wanajaribisha kupambana maisha yako, ondoa hofu. Aliyeko upande wetu ni mkuu kuliko hao. Biblia inasema hati ya mashtaka imefutwa iliyokuwa inatushtaki sisi kwa Mungu. Tumefutiwa hati ya mashtaka. Haleluya, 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 haleluya. Tumefutiwa hati ya mashtaka. Haushtakiwi na chochote. Wewe ni mwenye haki wa Mungu. Na neno nasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akisita sita, sina furaha naye. Usisite site. Songa mbele, mwamini Mungu, uwe hodari, uwe jasiri, uwe na amani tu. Bwana anakuvusha bahari, atakuvusha mito, atakutoa kwenye moto. Kikubwa ufike kwenye hatima yako. Hatima yako haitazuiliwa na mtu yeyote. Hatima yako iko na Mungu aliye hai.